Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii nimewaletea kitu kipya kabisa. Nimewaletea namna bora ambayo unaweza ukachanganya chakula chako kwa kutumia mimea mbalimbali au vitu vya asili kwenye chakula na sio kwenye maji, na ukapata matokeo chanya kwa upande wa kinga, lakini pia tiba ya magonjwa mbalimbali, lakini pia kitu kingine ukaongeza virutubisho vingi muhimu na ukakifanya kile chakula chako kuwa bora zaidi. Yaani hapa ni kwamba utatumia ile formula ambayo ni bora, formula ya uchanganyaji wa chakula ambayo ni bora, iko vizuri, ina virutubisho vyote. Sasa hapa nitakuongezea na mimea ambayo inafanya kazi vizuri sana, ambayo inasaidia hata kuziba pengo kwa kile kitu ambacho hakikukaa sawa. Labda kwenye upande wa madini, madini yale hayakubalance au protini, kama kuna protini haikukaa sawa, basi yenyewe hii mimea inaenda kurekebisha. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho ili ujue ni mimea gani utaenda kuitumia. Mimea ambayo unaweza ukaitumia ni mingi sana. Leo hii nitakupa mimea mitatu tu ambayo unaweza kuitumia.
Mimea ambayo unaweza kuichanganya kwenye chakula ni kama vile kuna majani ya lusina, kuna mlonge, kuna maganda ya chungwa, kuna maganda ya embe, kuna maganda na mbegu za tikiti, mbegu za maboga na vitu vingine vingi sana. Sasa leo hii tutaangalia uandae chakula chako, utumie mimea mitatu tu kuweka kwenye chakula chako ili chakula kiweze kuwa bora zaidi na hakina madhara yoyote yale kwa kuku, kinakuwa bora zaidi, kina virutubisho muhimu, kina kinga za magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya matumbo pamoja na magonjwa ya miharo. Kama ambavyo ukichanganya chakula, kuna watu huwa wakishachanganya chakula chake wanaweka na ile dawa ya kuzuia miharo au dawa ya kuzuia coccidiosis kwa kuku. Sasa badala ya kutumia ile gharama ambayo utaenda kuwekea hiyo dawa ya miharo, basi leo hii nitakupa vitu vya asili kabisa ambavyo utaweza kuvitumia na ukazuia kabisa hii miharo au ukazuia kabisa coccidiosis kwa kuku wako na ukapata matokeo chanya ambao ni mazuri bila kutumia gharama yoyote ile. Sasa leo hii nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukachanganya hivi vitu vitatu ambao ni majani ya lusina, majani ya mlonge pamoja na maganda ya ndizi kwenye chakula chako ili kukipa ubora wa hali ya juu kile chakula na kinga za kutosha za magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuwasumbua kuku. Kueleza kwa nini nimechagua mlonge. Nimechagua mlonge kuweka kwenye chakula kwa sababu mlonge ni kinga dhidi ya ugonjwa wa matumbo, miharo na hata magonjwa ya mfumo wa hewa. Lakini pia huu mlonge una vitamini nyingi sana, una fibers, lakini pia una protini nyingi sana ambazo ni muhimu sana kwa kuku. Na lusina, kwa nini nimechagua huu mti wa lusina au haya majani ya lusina? Nimeyachagua haya majani ya lusina kwa sababu yana protini nyingi sana, yana madini na yana protini nyingi sana ambazo huwa inafanya kazi vizuri sana kwa kuku, itakupa matokeo mazuri sana kwa kuku. Na pia nimeweka maganda ya ndizi kwa sababu maganda ya ndizi yana vitamin, yana nyuzi nyuzi au fibers ambazo zinasaidia mmeng'enyo wa chakula, lakini pia haya maganda ya ndizi yana madini mbalimbali na yana protini ambayo ni muhimu sana kwa kuku. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuichagua hii mimea mitatu ili iweze kuboresha chakula chako cha kuchanganya. Lakini cha muhimu kabisa, tumia formula bora. Kama sisi KingoFarm tuna formula bora ambazo ziko ndani ya kitabu chetu, ambazo ukizitumia zile formula ukaweka na hivi vitu vitatu, ukivipata hivi vitu vitatu ukaviweka, basi utakuwa umeboresha zaidi ile formula na itakupa matokeo chanya. Haya majani au hii mimea nitakuelekeza na ratio au kiwango gani ambacho kinatakiwa kuwekwa kwenye kile chakula. Lazima tuende na kiwango maalum kwa sababu vitu vingi pia hapa vinakuwaga vina acid kiasi fulani au vina base kiasi fulani. Kwa hiyo pale vitakapozidi huwa ni shida tena kwa kuku wako. Ndio maana tunajaribu kuangalia na kiwango ambacho kitakuwa ni kizuri kwa kuku, watakipokea, watakula vizuri bila kupata changamoto yoyote. Sikiliza mpaka mwisho ili ujue ni namna gani utayaandaa haya majani na utachanganya kwenye chakula kwa kiwango sahihi ili kikupe matokeo chanya kile chakula. Sasa pia kabla sijaendelea nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwa muda wa miezi miwili, ambapo sisi hapa huwa tunaingiza vifaranga. Tukishaingiza wale vifaranga basi tunaanza kuelekeza kwa vitendo kule kwenye kundi namna ambapo tunawahudumia vifaranga, kama ni chanjo, ni chakula, tunawapa chakula gani, chanjo gani na kwa muda gani. Lakini pia ukiwa mwanafamilia wa hili kundi au ukiwa umejiunga na hili kundi, utaweza kuuliza swali la aina yoyote ile linalohusiana na ufugaji na tutakujibu. Unaweza ukapiga simu au ukawa unauliza kwenye kundi au ukatuma message, vyote hivyo sisi tutakujibu. Sasa ada ya haya mafunzo unalipia shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri sana ambacho kitakuongezea maarifa Ya ufugaji, lakini pia kitakusaidia sana kwenye shughuli zako zote za ufugaji. Hiki kitabu kina miongozo yote muhimu kwa mfugaji. Kuna hatua zile za kulea vifaranga ndani ya kitabu, lakini pia kwenye kitabu utaweza kuona formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula, kama ni kuku wa nyama, ni kuku wa mayai au ni kifaranga mdogo, umchanganyie kwa kutumia formula gani. Lakini pia kwenye kitabu kuna magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku pamoja na tiba zake. Hizi tiba tumeweka tiba za aina zote, tumeweka tiba za asili, lakini pia tumeweka na tiba za dukani na tumeweka kwa majina na picha. Hiki kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatutumia message WhatsApp au ukatupigia simu. Tutakusikiliza na tutaangalia ni namna gani tunaweza kukupa hizo huduma. Sasa tukiendelea na somo letu la leo la namna ambavyo unaweza kuchanganya haya majani ya mlonge, majani ya lusina pamoja na maganda ya ndizi kwenye chakula ili kuboresha kile chakula chako, kukifanya kiwe kizuri, kina virutubisho vyote muhimu, hata vile vitu ambavyo vimemisi au havijakaa sawa, hii mimea pamoja na haya maganda ya ndizi huwa yanaenda kurekebisha lile eneo na chakula chako kinakuwa bora na chenye hadhi ya juu. Hata kuku wako wakila utaona kabisa maendeleo mazuri na matokeo chanya yakitokea kwa kuku wako, na hautanunua tena madawa kwa sababu tayari yale magonjwa ambayo huwa yanasababishwa na kuchanganya chakula vibaya utakuwa umeweza kuyasolve. Ukianza na haya majani ya lusina, haya majani ya lusina utayachuma yale majani ambayo ni mabichi, sio yale ambayo yamekauka yakaanguka chini, hapana. Yachume yale majani mabichi yaliyoko juu ya mti. Ukishayachuma yale majani, kama yana vumbi, kuna wakati huwa yanakuwa yana vumbi au ni machafu, unaweza ukayaosha vizuri. Ukishayaosha ukayaanika kwenye jua yakauke tu yale maji. Yakisha kauka yale maji, utaenda kuyaweka sehemu yenye kivuli, sehemu isiyokuwa na jua kali. Utaweka ile sehemu yenye kivuli, yatakauka. Lakini yakikauka huwa yanabaki na ile rangi yake, hayatabadilika rangi, yani kuwa ya brown, hapana. Mara nyingi huwa yanabaki na ile ile rangi yake. Kama itakuwa imepotea ile rangi, basi ni kidogo sana. Sasa baada ya kukauka yale majani, utayachukua vizuri, unayatwanga kwenye kinu. Ukishayatwanga kwenye kinu, unayahifadhi. Halafu pia unakuja unachukua haya majani ya mlonge. Haya majani ya mlonge nayo ni hivyo hivyo. Kama ni machafu utayaosha vizuri. Ukishayaosha utayaanika juani yakauke tu yale maji. Yakishakauka yale maji, utaenda kuweka sehemu yenye kivuli, yatakauka. Yakishakauka nayo utayatwanga vizuri, utahifadhi unga wake pembeni. Na pia haya maganda ya ndizi nayo utafanya hivyo hivyo, utayachukua maganda ya ndizi, utayaanika sehemu yenye kivuli. Kama ni machafu utayaosha. Ukishayaosha yakakauka yale maji, basi utayaweka sehemu yenye kivuli, yatakauka vizuri kabisa. Japokuwa haya majani ya ndizi ukiweka sehemu yenye kivuli huwa yanachelewa sana kukauka. Kwa hiyo unaweza ukaanika hata sehemu ambayo ina jua kidogo yakakauka vizuri. Yakisha kauka na yenyewe utayatwanga ule unga wake nao utauweka pembeni. Sasa ukija kwenye vipimo, kwa sababu hivi vyote utavitia kwenye kile chakula ambacho umekiandaa. Ukija kwenye vipimo utaenda kwa asilimia. Huu mlonge utauweka 5% ya ule mchanganyo wako wote. Kama ni kilo 100, basi utaweka 5% ya kilo 100. Lakini pia tukija kwenye upande wa haya majani ya lusina na yenyewe ni hivyo hivyo, utaweka 5% ya ule mchanganyo wako. Kama mchanganyo wako ni kilo 100, basi utaweka 5% ya kilo 100, utaweka haya majani ya lusina. Na tukija kwenye upande wa maganda ya ndizi, haya maganda ya ndizi utayaweka 3%, kwa sababu kuna madini ambayo pia watakuwa wameshayapata kwenye ile michanganyo mingine. Kwa mfano tulivyo kwenye formula nzuri, huwa tunaweka mikaa, huwa tunaweka dagaa, huwa tunaweka vitu vingi sana. Sasa hapa kwenye maganda ya ndizi madini yake pamoja na vitamini zake nyingi tayari zipo kwenye ule mchanganyo ambao huwa tunautumia kama sisi hapa KingoFarm. Ndio maana tunasema haya maganda ya ndizi yaweke 3%. Utayachukua haya unga wa haya maganda ya ndizi 3% ya ule mchanganyo wako utaweka kwenye kile chakula. Utauchanganya vizuri kabisa. Haya majani ya mlonge, lusina pamoja na haya maganda ya ndizi, ukishatengeneza ule unga wake ukapima hizo asilimia, basi utachanganya vizuri sana. Hakikisha vimejichanganya vizuri kabisa ndo uanze kuwapa kuku. Ukifanya hivyo kwenye formula yako, basi utawafanya kuku wako wapate matokeo mazuri sana ya ukuaji, ya utagaji, lakini pia hawatoshambuliwa na Na magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya matumbo na miharo. Na kwa wale ambao huwa wananunua ile dawa ya kuzuia coccidiosis wanaweka kwenye chakula, basi hapa hautakuwa na haja tena ya kununua hiyo dawa kwa sababu ule mlonge uliouweka tayari unafanya hiyo kazi vizuri kabisa. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umepunguza gharama za chakula, kwa sababu hata hicho ulichoweka, hizo asilimia ulizoweka zitaenda kwenye chakula, lakini pia utapunguza gharama ya kununua dawa za miharo kama ambavyo huwa tunatumia zile dawa za coccidiosis kwa ajili ya kupunguza ile miharo. Lakini pia utakuwa umewaongezea kuku wako madini na vitamini mbalimbali pamoja na protini za kutosha. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama utakuwa una uhitaji wa huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video, utatutafuta. Asanteni sana, tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.